Mtu ambaye uliongea kwa hisia sana juu yake ni kwamba kujenga kituo au ghorofa, kuna mtu kafanya hivyo, angeweza kuweka supermarket, angeweza kuweka apartment, lakini kaamua kutoa sadaka kwa watoto yatima. Sio kila mtu ana moyo huo.
Ni mfano wa kuigwa. Lugumi anatakiwa kuigwa, hata maaskofu anatakiwa muige Lugumi. Yaani hata sisi wachungaji tunakuwa tumuige Lugumi. Unajua kuwa kiongozi wa Mungu sio mpaka uwe na kanisa. Yule ni kiongozi wa Mungu, wewe kubali ukatae. Sasa hebu nionyeshe askofu mmoja tu kwenye hii nchi, mchungaji au askofu au shehe au matajiri wengine pia, tusiondolee maaskofu au matajiri wengine ambaye ana uwezo wa kujenga gorofa tano zenye ukubwa wa 5 star alafu akaweka yatima walale mle bure. Hiki kitu mimi kimenishangaza. Siongei hivi ni unafiki. Mimi nina kanuni fulani. Mimi sio mtu wa kujipendekeza.
Ndio.
La kwanza, afu nina misimamo, lakini sina kiburi. Alafu nikimuelewa mtu namuongea tu. Mimi sipendi, siwezi kukuongea ukiwa umekufa wewe. Kwa hiyo Lugumi sio kuongelewa akiwa amekufa, ni unafiki. Huyu anatakiwa aongelewe akiwa hai, yeye mwenyewe aone kwamba alhamdulillahi rabbil alamin, kumbe kuna watu wana appreciate ninachokifanya. Akiona hivi anazidisha. Si unajua mwanadamu pia ana sifa, anazidisha kuwasaidia yatima zaidi, kumbe inafanya, lakini anapata fadhila pia kwa Mwenyezi Mungu. Huyu anatakiwa aigwe sasa, aigwe na maaskofu. Yaani maaskofu nakuwa tumuige. Mimi sio askofu, lakini ndio viongozi wa dini wote tumuige Lugumi. Kwani anasaidia yapi? Kwani hela zake hana pa kuzipeleka? Au hana project ya kwamba ana hela sana zinamwagika chini? Kwani kuna matajiri wangapi Tanzania ambao hawagusi maisha ya yatima? Anawalipia ada watoto yatima international kaka, anawasomesha watoto yatima shule nzuri, anawalipia watoto mavazi wana. Mi alinialika pale kwa neema zake tu, kwa upendo wake akanialika siku moja pale, nimekuta watoto 2000. Wewe niambie, nani anaweza akaalika watoto 2000 nyumbani kwake? Yule kachukua watoto kwenye yani amejaa makosa tena Masaki, so Mbagala, so Chamazi, Masaki, so Mbezi Beach wala Mbuyuni wala Tegeta kwa kina IPM, Masaki watoto wamejaa. Hawa wanacheza kwenye swimming pool, wanakula, hawa wanakula nyama, hawa wanakula wali, hawa wanacheza, hawa wameruka, na yuko bize kuwahudumia. Tajiri anawahudumia watoto yatima. Kanyanyuka kaenda huku na kanzu yake kaipandisha, kanyanyuka karudi huku, kanyanyuka kaenda kule, kapita kule, katokea kule. Vipi wewe umekunywa soda? Leti soda, kaenda kachukua soda. Wewe umepata wali, wewe umevaa hivi. Yani anahangaika mpaka nikawa naangalia kwa sababu jamaa hatochoka mpaka jioni. Anahudumia yatima. Fa amma yatima fala takhar wa amma sa'ila fala tan wa amma bi ni'mati rabbika fakhadith. Yakobo 1:27. Dini iliyo safi isiyo nataka mbele ya Mungu Baba ni hii, kuwalisha yatima na wajane. Dini kabla ya kuwa na sijida kubwa, kabla ya kuwa na msalaba mkubwa kama 50 cent. Dini matendo kwanza, kuangalia yatima na wajane. Sasa huyu mtu hajaanza jana, hajaanza leo, zaidi ya miaka yote ya maisha yake anasaidia yatima, anasaidia wajane. Sasa huyu mtu si ni mfano mzuri wa kuigwa. Kwa nini tusimuige au tusimuombee dua au tusimtakie mema? Kwa sababu huyu akianguka, maana yake wameanguka wengi, wameumia wengi. Yani anachokifanya huyu, hata serikali nashukuru, na sisi pia viongozi wa dini wenye akili timamu tunashukuru. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Sababu yatima wanasaidika, omba omba wanasaidika, wajane wanasaidika. Anasaidia wajane, mamia ya wajane anasaidia huyu mtu.
Na hapa ndo tunasema kwamba mbinguni wanaingia wenye mioyo safi, sio washika dini.
Mioyo safi, wewe utamhukumu yule jamaa, utashangaa kakaa na mtume huko. Nabaki hii Lugumi ambia, niko hapa mzee. Sadaka ziongopi, sadaka hazifi. Kuna sadaka hazifi. Moja ya sadaka zisizokufa ni kumsaidia yatima na mjane. Haifi hiyo sadaka, hata uwe na dhambi vipi
Utaikuta.
Utaikuta na Mwenyezi Mungu anakwambia, bwana wewe ulifanya kweli makosa, lakini sadaka yako hii hapa haijafa. Sasa ataangalia Mwenyezi Mungu, je, hiyo sadaka ina uwezo wa kufukia mashimo ya mengine? Sasa wewe unajuaje katoa mangapi, kasaidia wangapi, kalisha wangapi, kabeba wangapi?
Haibu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu anasema Allahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua. Sasa mimi siwezi kukaa kimya kwa mtu, hata wewe ukifanya jambo jema nakwambia the best.
Sasa
Yani mimi ndo niko hivyo, nakusifia ukiwa hai.
Unampa mtu moyo yake.
Unamwambia tu bana unaweza. Kama umekufa ndo unakuja kwenye sifia IPM ulikuwa unafaa. IPM ulikuwa na ni vile tu kuamka siwezi, lakini ningekuwa na mamlaka yangu naamka kwanza nafufuka na kutia kibao afu nakufa tena. Sababu wewe ulikuwa mnafiki, ukuniona wakati nafanya the best. Ukuniona kama IPM alikuwa na nondo, IPM alikuwa na mafundisho mazuri, IPM alikuwa kweli anaelimisha jamii, ukuona?
Wanasema kufa usifiwe.
Sasa mimi sawa, huwezi kulazimisha watu wakusifie.
Ndio.
Hatufanyi vitu ili watu watusifie.
Ndio.
Tunafanya vitu kwa sababu ni nature yetu.
Si.
Huwezi ukasema ngoja nianze kumpenda mtu. No, utakuwa wewe na upendo. Huwezi kuwafundisha watu kuomba watoto. Wewe sali tu wataiga. Kwa hiyo Lugumi, Mungu ampe maisha marefu. Mimi dua yangu, mimi simuombei hata siku moja apate hela yule. Mimi namuombea awe na maisha marefu. Ndio dua yangu. Nikipiga magoti chini ya Mwenyezi Mungu, naomba maisha marefu kwa yule mtu.
Bwana mtumishi wa Mungu IPM, moja ya kitu ambacho kimekupamba katika sifa ambazo unazo na tabia zako, na watu wengi wamekuwa wakizungumza hivyo, ni suala la kuwa na subra. Umekuwa na uvumilivu licha ya kupokea changamoto na maneno mengi mabaya, kuna muda maneno ambayo yasiokuwa na heshima kwa upande wako, lakini umeendelea kuwa imara. Kwa maana hii hapa, miezi 6 nyuma au miezi michache nyuma, alitokea shehe ambaye amefanya vingi sana katika dini ya Kiislamu hapa nchini Tanzania, Shehe au Ostaz Mazinge. Aliongea kwamba IPM sijui ni dini gani, lakini wao walipoulizwa wakasema kwamba Mazinge ni kama kaka yako, kafanya vitu vingi na unamheshimu, kama ikiwezekana upewe namba yake umbariki.
Ni kweli nilisema hivyo.
Watu walitegemea kwamba labda na wewe utalipuka kama moto, lakini ukaonesha ile subra, uvumilivu na heshima ya kiwango cha juu sana. Kuna nini ndani ya IPM?
Sasa Shehe Mazinge, si unaona yule ni mtu mzima.
Ndio.
Yule sio kaka yangu, yule ni baba yangu. Yaani ule umri wake sio kaka, ni baba yule. Sasa unaweza ukamtukana babako. Kwa hiyo Mazinge hata angenitukana mimi nisingejibu. Kwa sababu level ninayompa au heshima ninayompa ni baba. Mazinge ni baba, sio kaka, ni baba. Na baba akosei. Huwezi baba yako akakusema ukasema kwa nini unasema, au ukamrudishia. Mimi sijafundishwa hivyo. Nimefundishwa kuwaheshimu watu wazima. Kwa hiyo aliongea vile sawa, unakubali, lakini ni baba. Hata akiniita nitaenda, kaa hapo chini ndakaa. Unajua mimi natamani sana Mwenyezi Mungu anisaidie nisiwe mtu wa kiburi. Kwa sababu kiburi hakijengi, kiburi kinaharibu. Wako watu walikuwa na kiburi na wakapotea kwenye hii dunia kaka. Watu walijiita miungu.
Ndio.
Wakina Farao walijiita Mungu na wakapotea. Kwa riski, majina haya tunayopata yasitufanye wengine si hatubadiliki kwa sababu ya majina. Ndio maana mimi nakutana na chizi barabarani, nasimama nampa chakula. Nasimama namsaidia, nasimama nambeba. Mtu amepata ajali, nasimama barabarani. Siwezi kupita mimi sehemu ambapo kuna ajali, siwezi kupita. Kwa sababu najitahidi kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuongoza ya wema. Kwa hiyo Sheikh Mazinge ni baba yangu ule kiumri, sio mtu mzima yule. Kwa hiyo kama anaweza akaliongea jambo, mimi sitaki kumtukana, sitaki kumkebei, sitaki kumdharau. Natakiwa kumheshimu baba ameongea. Hata kama atakayokuwa ameyaongea atakuwa ameniumiza, bado sio sababu ya mimi kumtukana. Kwani amefanya mangapi katika taifa la Tanzania? Mengi. Yule ni mwanazuoni. Dini inasemaje? Wanazuoni tuwaheshimu, tuwafadhili ikiwezekana. Wanazuoni, yani ukimkuta mwanazuoni yote wa dini yoyote duniani mheshimu. Haujambo mtukani au mbeze kwa sababu haamini unachokiamini wewe. Mdomo ninao na maneno nayo ya kumjibu mengi tu. Lakini angalia umri wake, mtu mzima yule, baba yako yule. Kwa unaweza ukajikuta unamjibu, ukajikuta unamvunjia heshima kwa sababu ni kama baba yako tu. Naelewa vizuri. Kwa hiyo mimi naangaliaga mbali, kabla ya kujibu naangalia kwanza nitakachokijibu kina faida au kina hasara. Na kinaweza ikawa kina faida kwangu leo, kikawa kina hasara kwangu kesho. Umeelewa hiyo statement?
Nimeelewa. Unapima kwanza.
Yaani ninachokijibu kinaweza kikawa kina faida kwangu mimi sasa hivi, lakini kesho kikawa kina hasara.
Nikapata sifa mbele ya kamera hapa, lakini baada ya muda dunia nzima ikaniona mpuuzi, kwamba mbona ulimjibu mtu mzima hivi? Ukuangalia umri wake, ukuangalia age yake, ukuwa na hekima hata ya kukaa kimya tu ukasema sina la kujibu. Kwa nini ukajibu vitu ambavyo kwa kesho vinakuja kuleta madhara? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye natumia akili nyingi sana kuwaheshimu watu, kuwajibu watu, kwa sababu dunia hii unawahitaji watu. Unaweza ukamtukana Mazinge ukamhitaji kesho, au akapita barabarani akakuona umeanguka akakusaidia. Watu ni hawa hawa tunaowatukana ndio tunaowahitaji kesho.
Kumekuwa na kasumba hii hapa hii, watu wasema wamekuwa wakisema kwamba dini zimekuwa kama biashara na imekuwa ikizungumzwa kwa muda mrefu sana na ikipewa muda mwingi sana kwenye baadhi ya stori za watu vijiweni. Kwa maana hii hapa, watu wanasema kwamba baadhi ya watumishi wa Mungu au wachungaji wamekuwa wao wakitibu kutumia